Nilikuwa niwahi kupiga story na mwanangu Kido MC Kidochu. Aliwahi kuniambia kwamba aliwahi kufanya challenge yako, alafu wewe ukataka kumlipa. Ili lina ukweli, lakini pia kwenye kutaka kumlipa akasema mimi bwana hapana, wewe ndugu yangu.
Ya maisha kweli bwana, Kidochu kwenye wasanii ambao wapo juu ndo msanii wangu wa kwanza kujuana naye na alinicheki mwenyewe. Wa mwanangu ndo naimba hivi.
Mbona ngoma kali?
Nikamwambia mwanangu mimi nani?
Mwanangu ndo tulikuwa naye magari ya Mwita nyuma pale.
Ya. Ya, nani? Mimi Kidochu bwana msanii fulani. Akasema kwa sababu mimi nilikuwa nafuatilia sana. Mimi Kidochu nilimuona FM. Ya, sasa wewe mwanangu, utawala mwanangu wapi? Alichoambia nipo kwenye tofali, mimi nipo kwenye tofali kweli.
Ndio.
Ya, mimi na aso kwa sababu mimi nilikusikia nana kula kwa jasho sikwambii kwa sababu unaniona mimi kula kwa jasho, mimi kula kwa jasho kweli. Maana hata kijiweni kwangu kuna matipa manini manini.
Ndio.
Ya, mimi kula kwa jasho kweli, yani sio uongo.
Kama yeye anamwambia unapiga sabufa window, yule naye muuni yule. Eti meneja sabufa anapigwa window babu. Anakuambia kwamba wao pale ndio wanafanya kazi, sawa, za watu wengine ambao hawafanyi. Kwa maana kwamba yeye anaziba pancha. Ndio sawa na kula kwa jasho sasa.
Yeah.
Noma.
Na yesi kwa nikamwambia mwanangu nipo zangu hivi kwenye tofali. Sema nini kuna kazi namalizia, tutaongea vizuri baadaye. Tukaongea vizuri, mimi nikachoma matofali yangu, Mungu kabless. Kapata hela. Mwanangu kweli alipiga challenge na mimi simu kubwa sina. Nikaonyeshwa na watu, da mwangalie mshikaji kafanya hivi. Kuna mwanangu mmoja tu Mkame JR, mwangalie ya, mwangalie mshikaji kafanya hivi.
Mkame JR ndio.
Nikamwangalia nikampiga, mwanangu mfanya challenge mwanangu, da nashukuru, asante sana. Ananiambia, mwanangu kwa nini inakuaje? Samia akili yangu nikajua, yani nilichokiona mimi kama kuna uhitaji wa kumlipa mtu aendelee kufanya challenge. Niambia mimi mwanangu nimefanya kwa upendo, sio kwa ajili ya malipo. Yeah, lakini sikumtajia kiasi kiasi nikisema. Yeah, yeye nilimwambia tu umefanya mwanangu, da nashukuru, hapo tunafanyaje? Yani kama nitaka vile kumlipa, si unajua? Lakini kabla sijamtajia hata kiasi tujaongea tunafanyaje, akaniambia mimi nifanye tu kwa upendo mwanangu, usiwaze la nini.